TV. Sisi ni sisi. Bombastic, ni vipi? Ni aje? Natumai kwamba uko poa na mimi niko fresh kabisa ndani ya HQ ya Moz Public TV. Nikukaribishe katika exclusive interview ambayo nafanya na Kenny Mtu Safi Tu. Hivyo ndivyo majina yake yameandikwa kule kwenye mtandao wa WhatsApp, lakini pia Facebook na Instagram ni hivyo hivyo. Leo niko naye na tuna drop mastori. Mambo ni mengi sana ambayo bila shaka yameweza kuhappen kwake, na leo kupitia Moz Public TV anasanuka. Subscribe mara nyingi kama huja subscribe ili utishe sana, usipitwe na matukio yanayotokea Moz Public TV. Nyuma ya kamera ni director Boaz, mimi ni Mtanusu. Ni aje mzee?
Safi, mambo oji.
Fresh kama kawa. Mbona kinyonge sana?
Yani nao hapo sauti yangu imenigera, unajua.
Unaumwa au sio? Na nani na ajali ile vipi?
Na ajali ilishapona.
Sasa hivi uko bomba kabisa. Yaani umepona ajali, mambo mengine yanakuja. Ehe, mtu ambie imekuwa vipi?
Matukio hayaishi.
Sawa, kitu cha kwanza ambacho nataka kujua kwanza ni kuhusiana na zile status, zile posti unazo posti kwenye status zako zile. Kuna maneno ambayo unakuwa unaandika makali sana. Sasa kuna watu na mention, sijui kina Leila, sijui kina nani, nyie msinizoee, sijui zile vitu zimekaa vipi zile?
Na posti ndio.
Yeah.
Ila nakumbuka yule Leila yupo Leila na mwenzie anaitwa Rahabu.
Yeah. Yeah, okay.
Nakumbuka yule Leila aliwahi kunitaka before.
Aliwahi kukutaka.
Aliwahi kunitaka tukiwepo kwenye mahusiano, lakini mimi nilikuwepo na mke wangu.
Okay.
Sawa, afu nikamchana, nikamwambia kwamba mimi ni mtu wa mtu na mke kuzingatia.
Okay.
Yule Leila baada ya kumwambia hivyo, kwanza mimi na Leila tumeanza kuzoeana kabla ya kuzoeana mimi na yeye tumechukua kama miezi mitatu minne hivi. Alafu mimi aliyenileteaga hizo taarifa alikuwa hapo ni Malume Omi Dewizi, Omi Dewizi.
Malume, okay.
Aliniletea hizo taarifa akaniambia kwamba mwanangu vipi? Mimi yule Leila ni mpenzi wake na mshikaji wangu.
Okay.
Lakini katika kuchati chati aliniambia kwamba sijui wewe waga anakupenda.
Anakutaka.
Wewe waga anakutaka na anaweza akafurahi sana kuwa na mwanaume kama wewe.
Mm. Sawa.
Siwezi nikajua sababu ni nini. Lakini hicho kitu nikawa nimevunja.
Okay.
Nakumbuka juzi kutwa, sijui ilikuwa ni Ijumaa, sijui Alhamisi, ile tulikuwa mpirani kule mwisho wa kambi kule chuo kule.
Yeah, yeah.
Kule kwenye mazizi.
Yeah.
Malume akawa ameenda chooni. Baada ya kurudi akamwambia nimekutana na Leila huko na ndugu yake yule nani Rahabu.
Okay.
Mimi nikasema basi tukiwa tunarudi hivi tutasalimia kwa tuende.
Tuwacheki. Okay.
Umeona? Kwa hiyo tukawa tumeenda pale. Tulipofika pale kuna situation fulani ambao walituonyesha, mimi nikawa nimemind. Unajua pale ni sehemu ya watu wengi.
Okay.
Sasa wewe mwambie mtu kwamba wewe ndio kumsalimia kwa kuletea vitu ambavyo kuna watu wengi wanakuchora.
Nakuletea mambo ya alikudharau.
Kiukweli mimi nikawa nimemind. Nikawa nimewachana. Mimi nikawa nimemwambia dogo wewe acha kuongea nao tena. Kwa dogo alitaka kuwafuata kwamba sijui nikamwambia dogo wewe kausha.
Okay.
Dogo akawa amekausha.
Kwa huko ndo kulitokea chanzo huko sasa.
Hicho ndo chanzo sasa.
Okay.
Mimi nikawa nimemwambia dogo kausha. Dogo akawa amekausha, tukachukua usafiri tukawa tumegeuka hivi.
Okay.
Kwa hiyo nilipofika nyumbani sasa mimi nikawa nimeamua kufanyaje, kuachana kwamba kile kitu mimi sijakipokea vizuri. Nikawa nimemwambia Leila na Rahabu, mimi sitaki tena mazoea na nini.
Okay, yeah.
Na mpigizi status hapa na block.
Na block number. Na ni kweli uli block kabisa namba.
Niliblock namba zao. Nimeziblock mpaka sasa hivi.
Okay.
Sasa nabaki nazo za nini? Aniongezee chochote na niongezee chochote.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimewablock. Baada ya kupost hizo status wa review, kilichofuata ni matusi sasa.
Wanakutukana, kushambulia sasa.
Yupo Leila, nazo screenshot zao nishikashika. Yupo Leila akawa ananitukana sasa. Wewe mpumbavu, sijui msenge, wewe mwanaume gani, sijui na nini. Matusi kibao.
Matusi kibao.
Matusi kibao. Sasa kama matusi yanakuja na nini? Hapo ukizingatia mimi huyu nani huyu Rahabu. Yaani hatuna mahusiano yoyote wala hatuna mazoea yoyote
Ako labda yeye alikuwa anakutukana.
ya kusema kwamba kisa nimepost hizi status kwamba mimi sitaki mazoea na wewe uanze kunitukana.
Anze kuleta matusi.
Mimi nikawa nashangaa.
Acha hiyo, alikuja Leila. Alikuja Leila na yeye akawa ananitukana vibaya sana. Mimi status zao siwezi kuziona maana nilikuwa nimemute.
Okay.
Kwa ikawa ngumu mimi kusema kwamba niwe naviona wanachokipost, niangalie status zao. Unaona? Ila walikuwepo wananitumia message mpaka simu anapiga sishiki.
Simu anapiga.
Simu anapiga, umeona? Hizi hapa screenshot.
Matusi mengi sana.
Tusi kibao.
Ruhusa kuyasoma.
Sasa unaona, sasa unaweza kusoma tu fresh.
Huyu anaitwa Rahabu TZA, alafu ameweka mahati hati.
Dhahabu.
We mbwa koma na ukomazike, kumbe hauna akili eh? Mimi ni wa saizi yako au kuna mambo mengine ametajwa hapo. Usinizoee. Ametaja maumbile hayo, makalio.
Sure. Unaweza kusoma tu, unaweza kusoma, hamna kipya hapo.
Kunguru fulani kumbe kutokana na media haziruhusiwi. Kunguru fulani kumbe haujakuwa hivyo, au nijui sikujui, kwa nini tuje kuzoeana hivi? Sha. Message nyingine imekuja. Ujiheshimu sana, maana mi Rahabu sitakagi ujinga. Maisha yangu kwa tuheshimiane sana. Kama ulimtongozaga Lei akakukatalia, asira zenu mzimalize huko huko, mjinga tena wewe haukuwagi na akili kumbe. Au ulikuwa una kitu che ulikuwaga unanitafuta. Da, anaandika Kiswahili kigumu sana hadi sielewi.
Yaani ngumu sana.
Kuna kitu ambacho ulikuwa unanitafuta. Tena akataja kinyesi hapa. Mavi sijui.
Kantukana vya kutosha mzee.
Tena we afu ukisirika uvunje hiyo simu yako na mnaweza anaandika kituko labda au nijuagi sawa, na naweza kukufanyia kituko labda au nijuagi sawa, utapigwa na wanawake wenzangu kunguru.
Mzee. Na kitu amefanya kweli.
We mbuzi wewe. Ni hatari sana. Vipi inakaa vipi? Ni kwamba hivi vitu vimekaa vipi?
Yaani baada ya ile tukio sawa, baada ya post hizi status walikuja. Mimi jana nilikuwa na mizunguko yangu. Lakini nilipigiwa simu namba ngeni.
Okay.
Mimi sio mzoefu wa kushika namba ngeni.
Well.
Kwa nikawa nimeomba ni test. Baada ya hapo akapiga simu tena ni test. Nilikuwa napiga simu nyingi.
Apokee.
Nikaamua kushika simu.
Okay.
Vipi? Akanambia mimi hapa leo nipo mtaani kwako. Sawa.
Kwa wamekujia hadi nyumbani kwako.
Yaani wamenijia mpaka mtaani kwangu nyumbani amefika. Sawa. Yaani hao majamaa sio kusema kwamba hichi kitu walikuwa wamekifanyia, yaani walikuwa wamepanga kufanya hichi kitu.
Wamepanga kufanya hicho kitu.
Sawa. Kwa wakawa wamekuja mpaka nyumbani.
Okay.
Lakini nikamwambia Lei anafoka sana. Njoo mpumbavu wewe. Nikamwambia Lei, mimi nipo kwenye mizunguko yangu, upo wapi? Njoo kwanza huku. Sijui unafanya nini? Nikamwambia mimi mwanaume mzee. Nipo kwenye harakati zangu.
Okay.
Mimi nikaona isilete shida huko mtaani. Labda wazazi akaanza wakati anavuruga vitu mle.
Vuruga namna gani hasa?
Mimi nikaamua kumwambia wewe mimi nakuja. Kwa hiyo ikatakiwa niache kwanza masuala yangu nishuke mtaani.
Ushuke pale mtaani, okay.
Nishuka mtaani kukajaa mzee. Watu nyomi shangazi.
Watu kibao, nzi wengi sana.
Nishafika pale Machuma, kwanza nilichokifanya ni kuambia watu tawanyike pale, hamna kinachoendelea.
Wapungue. Yeah, okay.
Nikawa nimegeuza chuma pale. Wakanivaa mzee. Matusi kibao. Sema niliwaheshimu jana. Mimi na hasira za karibu afu yangu ipo hapo.
Jana ukuwajibu wala nini?
Jana niliwastiri sana unajua.
Okay.
Matusi kibao.
Hapo wako nyumbani kwako hapo.
Wapo mtaani kwangu, yani mimi ningewafanya lolote lile, lakini ni ile tu kwamba mimi niliamua tu kuwastiri. Alafu ni roho ya Mungu ilishuka pale.
Okay.
Shetani angetembelea pale, labda sasa hivi ngoja naongea stories zingine.
Anyway, sasa hivi hao wote si wana wamezao ambao wameoa au iko vipi?
Wote mimi nahisi wote wamezaa, siwezi kujua kwamba wamezaa.
Wamezalishwa.
Najua wote wamezalishwa.
Kwa kukusakama kote, kukufatafata kote ni kwa sababu ulikata mazoea nao, ulikuwa ule wenyewe.
Yaani issue ni kwamba yule Lei nilipomwambia kwamba mimi sitaki mahusiano naye, mimi na mtu wangu na mpilani kule nilivyo, yani issue ni kwamba nilivyoambia kwamba mimi sitaki mazoea na nyinyi.
Yeah. Yeah.
Yaani issue ni kuwakataa.
Kuwakataa tu ndo ikaleta shida. Alafu ukizingatia msichana alikuwa ana nani, ana kitu moyoni kwamba ulimzingua, ulimkataa nini na nini.
Yaani sijua.
Kwa hiyo unakataa chuma kikali kama kile mwanangu.
Yule mkali mzee.
Ukizungumzia vyuma vikali.
Okay, asi mtoto wa kike lakini.
Ni mtoto wa kike ndio, lakini mimi sio hadhi yangu.
Yeah. Okay.
Sio hadhi yangu. Siwezi kuwa naye. Hana hadhi ya kuwa na mimi.
Okay, sawa. Kupitia kamera za Moz Public TV wanakutazama na lazima watazame hichi kitu na nini cha kuambia, kwa sababu unajua nyewe ni ndugu, nyewe ni familia, au hutaki udugu nao tena?
Sisi hatuna undugu wowote wala si sema ni ile kwamba tulikutana bahati mbaya, unajua hizi self service watu wanakutest wengi.
Hutaki ufamilia, hutaki.
Kwa hiyo
Au wale walitokea bahati mbaya wale.
bahati mbaya tu ile.
Okay.
Mimi naye hatufahamiani wala nini.
Anyway, kupitia kamera za Moz Public TV wanakutazama. Nini ambacho unawaambia Lay na huyo anayejiita yeah.
Na huyo rafiki yake, yani sura kama bafu ambao limechoka sijui na na hasira nao unajua.
Usiwatukane.
Afu sema nini? Mimi hili swala kiukweli limenigusa kwa sababu wamenizalilisha kwanza.
Okay. Okay.
Ndio kufika mtaani kwangu wamenizalilisha vya kutosha. Mimi watu wananiuliza tu lazima mimi ila kiukweli kwa mpaka sasa hivi mimi bado nina uchungu na ninafikiria kufanya kitu kibaya kwao.
Mm. Au hujawapa kitu wanachotaka.
Naweza nikawafanyia kitu kibaya muda wowote.
Au wanakudai.
Siwezi kosa muda huo kitu gani na
Au hujawapa kitu wanakudai, hujawapa kitu wanachotaka.
hamna kudai
Wanajua wewe ni nani, ni sukari.
labda wanataka.
Hujawapididi.
Sasa mimi siutaki, unajua sio lazima kutembea na kila mwanamke.
Eh.
Sio lazima kutembea na kila mwanamke.
Okay.
Lakini mimi nahisi nilimpigia mume wake na Lay yule anaitwa Besto. Mimi Besto mwanangu.
Kwa ulimwambia kabisa huyo mume wake.
Nikawa nimemchana Besto, lakini Besto alinikataa.
Anakukataa vipi sasa?
Amenikataa mwanangu, yani mimi imagine wewe nakuletea ripoti za mkeo.
Mm.
Kwa mwanangu mkeo ni 1 2 3. Mkanye mkeo mweke sawa sawa.
Mm. Okay. Mm.
Mimi nakwambia umweke mkeo kwenye njia nzuri. Unakuja kunipokea tofauti mzee.
Mm. Okay, sawa. Hivi nini ambacho kimewafanya wale mabinti yani wanajiamini hadi wanaenda kwa mwanaume wanataka kugombana naye? Ni kwamba wanajiamini ni wana hela au vipi?
Ndio si ile wana hela. Hivi hela unaijua?
Okay.
Sio mtu unatumia dola 20 50,000 na kitu, una hela.
Au ni hela za wale watoto ambao walizalishwa.
Siwezi kuelewa wale si madanga tu mzee.
Wale watoto wa
Unajua mwanamke akishazoea kukutana na wanaume wengi lazima awe na ujasiri fulani. Kwa hiyo mimi nahisi hicho ndio kilichonitokea.
Okay. Kwa wana tabia ya kukutana na wanaume wengi. Okay.
Wana tabia hiyo, yani tabia hiyo nasema kwamba hiyo tabia wanayo kwa sababu mwanamke ambaye ni malaya au mwanamke ambaye amezoea kukutana na wanaume wengi lazima awe na ujasiri wa kumtokea mwanaume wowote yule, kwa sababu usikishazoea.
Mm. Mm. Mhm. Okay.
Kwa ndio walichokifanya hicho kwamba kuja kwangu hawajaogopa chochote mpaka wamefika mtaani na wanajua sheria zipo za wanawake zipo.
Mm. Mm.
Lakini pale ningeamua kuwafanyia lolote, sheria isingenishika, ama sheria ambayo ingenishika. Maana
So walikufuata mtaani. Walikuwa wawili tu huyo.
walikuwa watatu.
Watatu. Huyo mwingine watatu alifuata nini?
Hata hivyo mimi siwezi kujua. Hata hivyo pale walikuja wadogo zangu, unajua wadogo zangu kutoka ile kule ndio walikuja wakawa wametafuta ile swala.
Mm. Yeah.
Laiti kama wasingekuwepo nao labda ningefanya chochote.
Mm. Ungefanya namna hapo. Uko
Sababu wale madogo ndio wameniambia, oh bro, hao sio wazi yako, huwezi kuongea na watu kama hao.
Mm.
Si tuachie ili tulimalize.
Okay.
Kwa mimi nilikuwa nimewasha chuma hapo, nilikuwa nimetembea.
Ako uliwaacha pale.
Mimi nilikuwa nimewaacha pale mtaani wakawa wanapiga kelele.
Sasa hawajakufuata.
Wadogo ndio waliwapokea wale.
Si walikuwa na chuma na wenyewe.
Na wenyewe walikuwepo na chuma, hawajanifuata.
Ah ah.
Yaani nilivyowasha chuma changu mimi, wadogo walibaki pale.
Mm.
Mimi nikawa nimeingia kijiweni. Nikawa nimepaki chuma changu. Nilipopaki pale madogo huko wamemalizana nao, ndio wakawa wamechukua chuma. Wakawa wamepanda yeye.
Wakaondoka.
Mimi sijui alienda polisi, sijui alienda.
Okay. Polisi wapi huko? Au kuna sehemu nyingine ambazo walipitia. Wanaonekana wanapenda kuchamba eh?
Sio wanajua kuchamba, ni ushamba tu bado unasumbua.
Sawa, bado una hasira nao kwamba ukikutana nao utawachapa au vipi?
Yaani mimi nakwambiaje mzee?
Mm.
Kwanza wakiendelea kunizungumzia, nina uwezo wa kufika kwao na kila mtoto wale kuna nini kuna leo.
Mm. Okay.
Nina uwezo wa kufika kwao na kila mtu.
Mm.
Nikacha namfanyia chochote ninachojisikia kumfanyia na nikaondoka na usikue chochote ambacho kitanifanya.
Okay. Mm. Sawa, sasa hivi tunaelekea kumaliza. Nini ambacho unawaambia kama ushauri waache kufuatilia au vipi?
Na mimi ushauri ambao naweza kuwapatia sawa, wewe ukimtaka mwanaume akutaki fungu.
Yeah. Mm. Mm.
Sawa. Sio wanaume wenyewe tunakataliwa. Wewe ushauri kutongoza, wewe ni kila mwanamke unatongoza ni ukubali.
Mhm. I know.
Lazima ukataliwe.
Lazima nikataliwe ya.
Na ukikataliwa lazima uanze kukata kamba mzee.
Utulie. Yeah, okay. Yeah.
Umeshakataliwa mtu Kama kwa hiyo isiwe sasa kisa umekataliwa ndio uanze sasa kutafuta visa au utaki kufanya chochote cha kumkomoa yule mwanaume kisa amekukataa.
Okay.
Hiyo kitu inakuwa make sense.
Sawa, kuna ukakasi ambao unaona kidogo upo. Ni kweli kwamba Leila ndo alikutaka kabisa, akakutongoza yeye.
Alinitaka ni Leila. We muulize Malume. Muulize Malume. Sawa.
Kwa Leila sasa hivi tukimfuata tukamuuliza hizo skendo ata
Hizo skendo anaweza wakakwambia, lakini labda anaweza akaficha. Sasa unajua ni aibu mojawapo mwanaume kumtaka mwanamke, mwanaume kumtaka mwanamke.
Kwa sababu ni mke wa mtu ya. Anaweza akakataa.
Mimi ningetaka kuishi naye yule niishi naye. Lakini mimi sijamtaka, hajanifurahisha.
Anaonekanaga anakufuatilia sana yule.
Mimi ananifuatilia sana, kila mtu anajua.
Okay. Sawa, cha mwisho cha kumalizia ili tufunge mambo yetu.
Mimi cha mwisho cha kumalizia, yule Lei aonywe. Kama wewe unaweza ukampata pale, nenda kamwelekeze oya. Mtu safi. Kwanza mimi bado nitamfanyia kibaya mwanangu. Mimi hichi kitu nimemind sana unajua.
Wewe usimfanyie kibaya, wewe unataka.
Mimi natakiwa nimfanyie kitu ambacho hawezi kusahau, yani kwa hichi alichokifanya.
Okay.
Natakiwa nifanye kitu ambacho akiwa ananiona au anakumbuka na ajute, asirudie tena kufanya ile tukio.
Mi naona njia nzuri ya wewe kufanya ni kumpotezea, mkaushie. Yaani kama ulivyoamua kumkaushia jana, achana naye kwa sababu unajua wanakuambia fumbo la mjinga ni kukaa kimya.
Shia. Yaani mimi nimeona
Kwa hiyo unamsikilizia tu, anaongea anaongea anaongea, anatapatapa, mwisho wa siku anazima. Sasa ukisema unamfanyia kitu kibaya alafu
cha kumshauri yule mchumba yule Lei, haya masuala ya shida.
yeah, ache kukuzoea in short, ache kukufuatilia.
Acha kunizoea. Tofauti na hapa mimi na mke mzuri zaidi yake bro. Na yani mimi katika wake zangu, yani katika wake zangu wote ambao mimi nimewahi kuishi nao au katika mademu zangu wote ambao mimi nimewahi kuishi nao ile ya.
Una wake.
Sasa kwani tunazoeana? Yule sio azi yangu.
Okay.
Mimi nimemkataa kwa sababu sio azi yangu.
Okay.
Sio azi yangu.
Yes, mtazamaji wa Moz Public TV, hivi ndivyo ambavyo stories zetu zinakwenda kuisha. Mimi nadhani unaona kwamba ili swala liko very serious. Mimi ninachofanya, nahitaji kumpata Rahabu, nahitaji kumpata Leila. Watuambie hichi kitu ambacho Kenny anatuambia ni cha ukweli au kina ukweli ndani yake ama vipi, ili tuwe na uhakika. Au unasema vipi Kenny?
Wewe sema nao. Sema nao wasikilize, sema nao wasikilize.
Tuchonge nao eh? Fresh. Mimi nachokuomba kama huja subscribe, make sure una subscribe ili usipitwe na jambo lolote kupitia Moz Public TV. Nilikuwa na Kenny Mtu Safi, ametusanua mambo mengi. Mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera ni director Boaz. Moz Public TV, sisi ni sisi.